Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia karatasi ya kwanza, swali la pili ambayo ni insha. Swali ni kumekuwa na visa vingi vya ajali za barabarani nchini. Ukiwa mhariri wa gazeti la Darubini, andika tahariri kuhusu chanzo cha ajali hizi huku ukionyesha mikakati inayofaa kuzuia ajali nchini. Kwa hivyo hapa lazima kuwe na muundo wa tahariri. Na muundo wa tahariri unakuwa hivi. Unaanza kwa kuandika anwani ambayo lazima iwe na vipengele vifuatavyo. Unaandika jina la gazeti au kile kituo na cha habari, na unaandika kwa herufi kubwa. Kisha unaandika tarehe ya kuandika tahariri, kisha unaandika tarehe ya kuandika tahariri, na chini yake mada ya tahariri iandikwe baada ya tarehe na pia iandikwe kwa herufi kubwa. Kwa mfano hapa umeandika gazeti la Darubini, chini yake tumesema uandike tarehe ambayo tarehe imeandikwa ambayo ni tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Alafu kisha mada inaandikwa pale chini ya tarehe hivi kuhusu sababu za ajali barabarani, na sehemu ya sababu za ajali barabarani unapigia mstari. Kisha sawa kuna utangulizi. Sasa kazi yako unaanza kuandika kwa nathari, unaandika utangulizi, sehemu ya utangulizi sasa unaandika. Utaandika pale utangulizi, neno utangulizi la, utaanza tu kuandika utangulizi, ndio haya ya kwanza. Na huu utangulizi huu unaweza kuwa na mistari kati ya 3 au 4 yenye lugha inayovutia na maelezo mafupi ya jumla kuhusu mada husika. Pia maelezo haya yanatanguliza maelezo ya anayeandika tahariri. Pale katika haya ya pili sasa kuendelea ni mwili wa tahariri. Kwa hivyo hapa ni sehemu yenye maudhui na ni aya ya pili hadi ya 9. Kwa sababu maudhui lazima yawe 8, yasipungue 8. Hubeba maudhui muhimu kulingana na mada na maelezo yawe kiaya na yafafanuliwe katika kila aya yake. Eleza ujumbe kwa kina na mapana. Kwa hivyo unaandika hoja, hoja hiyo unaitolea maelezo na unatolea suluhisho. Na iwapo una suluhisho unatoa maoni kuhusu maudhui. Kwa hivyo hoja, maelezo na suluhu au maoni. Kwa hivyo sehemu hii ya maudhui kila aya iwe na mistari kati ya 6 au 7. Na kisha kuna hitimisho ambayo ni aya ya 10. Na hapo udokeza msimamo wa mwandishi. Yaani unatoa maoni kama sasa mwandishi wa ile tahariri, unatoa maoni au msimamo wako kuhusu sababu za ajali za barabarani. Kisha pale kuna kimalizio. Na hapo unakuwa ni muundo wa mwisho udhihirike kama ifuatavyo. Unaandika pale chini baada ya kukamilisha sasa hitimisho, pale chini unaandika jina la mwandishi, wadhifa wake na jina la gazeti. Kwa mfano hivi unaandika Edwin Ondero, mhariri, gazeti la Darubini. Maudhui ambayo unapaswa kushughulikia hapo, wakati tumesema ushughulikie maudhui kutoka ile aya ya pili hadi ya 9. Na tumesema maudhui haya utoe hoja, maelezo na suluhu au maoni. Kwa hivyo maudhui ya vyanzo, baadhi ya vyanzo vya ajali ni madereva kutohitimu vizuri, magari mambovu, njia mbovu, kutotii sheria za barabarani, kuna kuendesha magari kwa kasi, ulevi na athari zake, kutodhibiti usukani vizuri, dawa za matibabu, Waabudu shetani kusababisha magari kupoteza mwelekeo, uchovu kusababisha usingizi, kubeba abiria na mizigo kupita kiasi, kupita magari mengine bila uangalifu, wenda miguu kutokuwa waangalifu wanapovuka barabara, kuchanganyikiwa kwa abiria, yaani hawalalamiki au hata kumwambia dereva aendeshe kwa kasi wafike haraka. Yaani kule kuchanganyikiwa kwa abiria kwani hawalalamiki, na au tunaona kuwa hawa abiria ndio wanamwambia dereva aendeshe kwa kasi ili wafike haraka. Kwa hivyo suluhisho pale tumesema katika kila yao unatoa suluhisho maoni au mapendekezo ni hatua za sheria kwa kiukaji kanuni za barabarani. Hatua za kisheria zichukuliwe kwa wanaokiuka kanuni za barabarani. Pia kuondoa polisi wafisadi barabarani, kukarabati barabara, ukaguzi wa magari ili kuhakikisha yafaa kuwa barabarani, kufunza madereva upya, mikanda au mishipi ya kujifunga kuzuia kujeruhiwa vibaya au vifo ajali ikitokea. Mikanda na mishipi ya kujifunga iwepo na abiria wajifunge ili kuzuia kujeruhiwa vibaya au vifo wakati ajali inatokea. Pia kuna kuweka vidhibiti mwendo, vifaa vya kutambua madereva walevi na wanaoendesha gari kwa kasi vitumike, uangalifu wakati wa kupita magari mengine na kuwa mwangalifu wakati wa kuvuka barabara. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo ungetaka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiza na kwa kunisikiliza.